Ya Dr. John Pombe Magufuli. Hupati shida, kama kuna baya unasema. Na yeye anakemea mabaya. Anakemea mabaya. Sasa ndio maana anasema tunaweza tukashuhudia mambo makubwa. Kwa hivyo uadilifu kwa viongozi, uwajibikaji inabidi uongezeke sana, kwa sababu wanaweza watu wakawa wanaleta mabomu hapa ndani ya bunge hili ambalo CCM wako wengi, lakini ndio tukashuhudia mambo makubwa yanafanyika, kwa sababu dhamira ndio kitu muhimu. Kama ni dhamira ni kuwatumikia wananchi, na tumemshuhudia Mheshimiwa Rais wakati anapita maeneo mbalimbali kuomba kura, hata akizungumza anazungumza kutoka ndani ya chembe yake ya moyo, jinsi gani alivyodhamiria kuleta mageuzi makubwa, na anasema kwamba hii kipindi chake hichi atafanya makubwa zaidi. Sasa ili aweze kufanya makubwa zaidi lazima kuwe na uwajibikaji, lazima tuendelee kukusanya kodi, lazima uadilifu uwepo na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo naamini kwamba wabunge hawatomwangusha Mheshimiwa Rais, wataisimamia vyema serikali, watatunga sheria zile zenye maslahi na taifa letu, lakini pia kuishauri serikali, kwa sababu ndio kazi yao kubwa ambayo inawafanya waje hapa, bila kuwasahau wananchi ambao wamewachagua, ambao wana imani kubwa nao.
Lakini pia tulishuhudia, kama utakumbuka, kulikuwa na masuala ya mikataba iliyokuwa mibovu. Kwa hiyo tulikuwa tunashuhudia pia wale wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakisimama kidete kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilinadiwa mwaka 2015 kuelekea mwaka 2020. Kwa hiyo tulikuwa tunashuhudia jinsi ambavyo wabunge pia wa Chama cha Mapinduzi walivyokuwa wanasimama kidete kuhakikisha kwamba ile mikataba mibovu yote iliyokuwa ikipigiwa kelele, iliyokuwa inawafanya hata upande wa upinzani wasimame waseme kwamba hii hapana. Kwa hiyo tuliwaona vijana wa Chama cha Mapinduzi, wabunge wa Chama cha Mapinduzi walivyosimama kidete kuhakikisha kwamba sheria inabadilishwa ya madini. Na baadaye basi hata baada ya kubadilishwa hiyo sheria tulishuhudia kwamba sasa jinsi rasilimali hiyo ya madini inavyowanufaisha sasa Watanzania.
Sasa huo ni ushahidi mmojawapo kama wanavyosema, ni hao hao ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini walisimama kidete katika mambo yanayogusa taifa, wanakwenda pamoja, wanasema hapana, hapa pana shida, lazima kuwe na mabadiliko, na serikali kwa sababu ni sikivu, hatimaye tukafanya mabadiliko makubwa, na ndio haya tunayoshuhudia sasa. Vitu ambavyo tulihisi pengine havigusiki, na kuna wengine walidiriki hata kututisha kwamba mnagusa mikataba hii mtapata shida, mtashtakiwa, mtapata vikwazo kweli kweli. Mimi nakumbuka ile kauli ya Mwalimu Nyerere anaposema, akatoa mfano wa yule mtu alikuwa anakwenda kuposa mwanamke, lakini sasa kila anapokwenda anakutana na vikwazo, lakini nasema hapana, ukigeuka nyuma tugeuka jiwe. Sasa hakugeuka, akaja akafanikiwa. Na mwalimu akasema na mimi naanza kuziona hizo kelele. Maana yake nini? Ni kwamba kadri tunavyoelekea katika mafanikio, kuna wengine wanaweza wakawa tunaona kama wenzetu, lakini wakawa sio wenzetu. Ndio hivyo. Mimi umemsikia juzi Mheshimiwa Rais wa Uganda alipokuwa anazungumza hapa wakati kwa sherehe za kumwapisha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Pale pale.
Kwa hivyo swali kubwa hapa ni swala zima la uzalendo. Uzalendo, umoja na mshikamano na dhamira ya kweli ya kumkomboa Mtanzania. Na kama anavyozungumza Mheshimiwa Rais mara zote kwamba nchi hii si maskini, ni tajiri. Sasa wengine pia wanaitafsiri tofauti hiyo kitu. Nilisikia mimi wakati wa kampeni, hana maana kwamba wananchi wote ni matajiri, ila akiangalia rasilimali za taifa hili na mambo ambayo yakifanyika vizuri, hawa Watanzania hawatokuwa maskini. Na ndio msingi wake anapozungumza rais kwamba nchi hii si maskini, kwa maana kuna mambo tu yanatakiwa kusimamiwa vizuri, tuweke utaratibu mzuri.
Mwakilishi wako kama una mwakilishi au unaamini msimamizi wa uchaguzi.
Naamini meza.
Haya, sasa katika hatua hii, Sergeant Arms, njoni hapa na virungu vyenu msindikize hizi kura. Haya, maboksi na wabebaji, nendeni kwenye chumba cha kuhesabia kura.
Wasimame kidogo. Mheshimiwa Bajaji na Mheshimiwa mbunge wa Mvumi.
Mwenyekiti, kutokana na malalamiko ya mara kura zimeibiwa, hatuwezi kuwa waangalizi ili kwenda kusimamia hilo zoezi kikamilifu.
Kwa bahati mbaya mgombea anaamini meza, kwa hiyo mimi nimetuma askari tu hawa wenye kiapo wakalinde kwa bunduki huko ndani. Sasa ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tunataka zoezi hili lifanyike kwa ufasaha. Tuhesabu halafu tuje kutoa matangazo hapa. Tupumzike kidogo, natoa fursa tupumzike kidogo. Tutaanza kutoa matangazo saa 4:20 kamili. Kwa hiyo saa 4:15 kila mmoja awe humu ndani.
Mtazamaji wa Bunge TV, bila shaka umeshuhudia wabunge hapa wakipiga kura hizi, na baadaye basi wale wasimamizi wale wahudumu katika bunge wamebeba yale masanduku ya kura, na nyuma kulikuwa na wale masajenti at arms wameenda kushuhudia zoezi hilo la kuhesabu kura, baada basi ya mgombea kuamini kwamba anakiamini kiti, kwa hiyo hana sababu ya kupeleka mtu wa kwenda kusimamia kura zake.
Hii ni Channel 10. Hii ni Channel 10.